Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukafika hapa tukakutana pamoja na vizingiti na vizuizi vyote, lakini tumethibitisha kwamba kwa jambo letu hatuna muhali, haturudi nyuma. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru na nyinyi kwanza kwa michango mliotoa mkatuwezesha tukafanya mkutano huu. Hili jambo muhimu sana, tuliuonesha ulimwengu, tulionyesha Watanzania wengine kwamba hii ndiyo ACT Wazalendo. Lakini na la pili niwashukuru kwa sababu wengi walikuwepo hapa wajumbe walionichagua kwa niaba yenu. Watu walikuwa wanatafuta kuwatia ila kwamba wajumbe watu wabaya, lakini wameonyesha kwamba wajumbe wanajua kutengua lipi zuri lipi baya. Na sifa ya mchele mzuri bwana haukosi chua. Kwa hivyo wamedondoa chua wakaiweka pembeni na ikakubali matokeo kwamba kweli mimi chua. Kwa hivyo niwashukuru kwa hilo. Lakini na la tatu, tushukuru sote kwa pamoja kwamba kabla mkutano wetu mkuu tulikuwa tukiomba dua usiku na mchana, na nyingine kubwa kubwa, kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba atujalie mkutano wetu ufanyike kwa salama na amani na tupate viongozi wetu kama tulivyokuwa tukisema, tuchague mmoja tubaki wamoja. Kwa hivyo leo kuja kwetu hapa, naomba niungane na nyinyi kwamba ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kakubali dua yetu, tumechagua mmoja, tumebaki mmoja, wengine tena ni waharibifu. Sasa kama mtu anataka chama, kuna mji kule kwetu unaitwa Jenga Yako. Kwa hivyo na sisi tunamwambia jenga, hebu tusemeni asikie, jenga. Asanteni sana na washukuru.
Endelea. Uendelee.
Jenga, jenga. Sasa tunamkaribisha mwenyekiti wetu wa chama taifa, Babu Juma Duni Haji, naye aje aseme machache. Mwenyekiti, karibu.
Watakula mapema kidudu mtu, kidudu mtu, kidudu mtu, mwenyekiti nishaweza kuja leo tu, watakula mapema kidudu mtu, jiangalie, watakula mapema kidudu mtu, jiangalie.
ACT Wazalendo, sijasikia upande huu. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari, safari. Asanteni sana waheshimiwa viongozi wa chama taifa, KC, makamu mwenyekiti, wajumbe wa kamati kuu, itifaki naizingatia, wanachama wenzangu na wananchi, salamu alaikum. Leo si siku ya kuhutubia, mdomo unaniwasha, lakini wakati umekwenda. Mimi nataka kushukuru kwamba mumetupokea kwa mbwembwe na kila aina ya furaha. Tuliambiwa ati watu Pemba hawamtaki Babu Duni.
Kweli mumethibitisha kwamba sisi ni Wazanzibari, Unguja na Pemba, na kupata kiongozi kutoka Unguja si dhambi. Ni uchaguzi uliofanywa kihalali, uliokuwa wazi, na wananchi wa Pemba wakasema tunataka kuwaonyesha hawa vitimbakwiri kwamba sisi ndio Wapemba tunayempenda Babu Duni. Sasa mumenionyesha kwenye kura, mumeonyesha leo kwamba mnanikubali niwe kiongozi wenu. Asanteni sana. Juzi nilipokuwa nashukuru kule Unguja, nilifika mahala nikawa nataka kutoka machozi, kabidi niondoke, kwamba wale umma ulokuja kusema asante, tunakukubali wewe na mwenzako Bwana Othmani, nikakumbuka ninamuona Maalim Seif mbele yangu pale, na nikawaona Wazanzibari wanasema huyu ni wa pili baada ya Maalim Seif anayetupa matumaini kufika tunakokwenda. Asante. ACT Wazalendo, naomba kuahidi kwamba Maalim alisimama kupigania haki, umoja na maridhiano. Nitaendelea kushika maneno hayo na kuyatekeleza kwa vitendo pamoja na viongozi wenzangu. Na naomba kuambia ndugu zangu wa Pemba, moja katika tatizo tulilonalo, wenzetu wanamkosoa Mungu. Sisi sio tulochagua kwamba hapo katikati pawe mkondo wa bahari. Sasa kutaka kutuonyesha kwamba hati sisi ni watu tofauti, wanamwambia Mungu umeuwekaje huo mkondo? Mkondo ni bahari alojalia Mungu, lakini Wapemba na Unguja ni baba mmoja mama mmoja. Hakuna nafasi ya kutubagua kwa sababu tuko visiwa tofauti. Na waahidi nitashirikiana na nyinyi bega kwa bega mpaka tufike tunakokwenda. Inshallah Mungu atupe afya na uhai, safari inaendelea. Nawashukuru sana, tutaonana katika mahali pengine tutapozungumza kwa nafasi. Asanteni sana.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera.
Pigeni makofi Babu Duni. Mmesikia wasia wake? Mnaunga mkono? Mmempokea? Mikono juu sote tulompokea mwenyekiti wetu.
Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera. Wanangu, haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera. Sijaona bendera wakina.
Dunia inashuhudia kama sote wana ACT wa kisiwa cha Pemba na Unguja wamempokea mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Piga makofi kwao kwa pamoja. Sasa nimlete simlete? Nimlete simlete? Namleta kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe.
Tunataka we. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini? Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini? Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini? Tunataka
Asante sana,
nchi yetu sasa.
asante sana. ACT Wazalendo, Pemba mpo? Kweli mpo?
Chama Taifa Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara Bi Dorothy Semu, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman Sharif ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, katibu mkuu wa chama, kaimu naibu katibu mkuu wa chama, mratibu wa chama Pemba, wajumbe wa kamati kuu ya chama, wajumbe wa halmashauri kuu na mwakilishi wa bodi ya wadhamini wa chama, viongozi na wanachama wote ambao tuko hapa leo. Leo tumekuja kwa sababu moja tu ya kuwatambulisha kwenu viongozi wetu wawili ambao wamechaguliwa baada ya mkutano mkuu wa chama uliofanyika mwezi huu, tumefanya mkutano mwezi huu, mwezi Januari 29. Shasahau wallahi. Tarehe 29 mwezi Januari tumefanya mkutano mkuu wa chama na tukachagua viongozi. Na sababu hasa ya mkutano mkuu ilikuwa ni kumaliza mchakato wa kujaza nafasi za uongozi ambazo mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi, alikuwa anazishikilia. Nafasi ya kwanza tuliijaza mwaka jana, aachie nafasi ya makamu mwenyekiti ili tuweze kufanya uchaguzi kwa pamoja. Tukafanya uchaguzi kwa pamoja, na tulikuwa na slogan moja kwamba tunachagua mmoja tunabaki wamoja. Na kwenye demokrasia, kwenye uchaguzi lazima awepo mshindi na mshindwa. Sote tunakwenda tunapiga kura, anayeshinda ndiye ambaye wote tunapaswa kuwa nyuma yake ili kuweza kumpa nafasi ya kutekeleza wajibu wake kama kiongozi mpaka hapo uchaguzi mwingine utakapofika. Ambaye anagombea akiamini kwamba ni lazima ashinde yeye tu, huyo sio mwanademokrasia, kwa sababu kwenye uchaguzi kuna kushinda na kushindwa. Na tulifanya uchaguzi kwa uwazi kabisa, na sisi kama viongozi tulikuwa tunajua baadhi ya mambo ambayo yanaendelea sasa. Sio kwamba tulikuwa hatujui, lakini tumefunzwa muongo muongoze. Katika mwisho utajijua tu kwamba huyu hana nia thabiti. Kwanza tulikuwa tumewekewa mtego wa kwamba yale maneno ambayo wamekuwa wakiyaongea siku zote kwamba Wapemba wanataka kila kitu wao wao binafsi, kila kitu chao. Wakatuwekea mtego kwamba itokee kwenye chama chetu una mwenyekiti Mpemba, makamu mwenyekiti Mpemba, makamu wa kwanza wa rais Mpemba, naibu katibu mkuu Mpemba. Wapemba mkasema mtego huo hatuingii. Pemba mmempigia kura Juma Duni kwa zaidi ya 98%.